Jakaranda, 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 jaka sita, jaka sita. Bonus, chukua, weka. Hey. Basi hao ni makofi ya CVO jamani. Baada ya kutoa semina nzuri sana, nasikia nikwambie imeandikwa, kaeni chini. Imeandikwa hivi: ukweli utakuweka nini? Huru. Ukweli lazima utakuweka huru. Mshukuru sana yule mtu ambaye anakwambia nini? Ukweli. Sawa sawa eh? Ukiona umekaa na kiongozi anakwambia tu wewe utafanikiwa tu, unajua amekukatia tamaa. Sawa jamani? Ame give up na wewe kwa sababu labda hausikilizi, lakini kiongozi anayekupenda kiukweli ukweli kabisa lazima akwambie ukweli. Sawa sawa eh? Mwambie mwenzio change. Sema change. Change maana yake ni mabadiliko. Sawa sawa eh? Haijawahi mtu akawa na mabadiliko marahisi. Mabadiliko yote ili uende next level kuna pain ambayo utaipitia. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kiongozi lazima awe tough kwako. Bila kiongozi kuwa tough kwako ufanye nini? Utoboi. Lazima akwambie ukweli ili ubadilike. Ukibadilika unafanya nini? Unatoboa. Hello? Jana binti mmoja alikuwa na wageni hawa wawili. Hawa wageni hawajatuma zile message za kwenye form. Unajua inabidi mtu baada ya kuandika form inabidi atume message hapo hapo, si ndio? Ukiona mtu anakuambia kwamba na haraka naenda kutumia message wapi? Nyumbani. Huyo anakudanganya. Hiyo ni saikolojia ya mauzo, saikolojia ya closing. Huko nyumbani hata kwenda kutuma message. Sawa eh? Na hata ukija ukaanza kupiga zile simu unaambiwa wewe ni nani? Oh, mimi nilipewa namba, mimi ulipata simjui, tapeli. Hello? Kwa haifanyi kazi. Wale watu wa nyuma ni referrals zile jamani. Ili kama yule mtu anazingua kuanza biashara, wale watu wa nyuma upate hata mtu huyu mmoja akijiunga nampigia simu, hello. Kuna mtu wako amejiunga hapa, alimwandika anaitwa Fudodido. Nimweke wapi? Inaitwa indirect pressure. Indirect nini? Pressure. Amejiunga kama lina mtazamo wa kimaskini, sema amweke sehemu yoyote tu ile, mweke tuanze tu. Hapo ana mtazamo nini? Wa kimaskini. Kama ni mtu ambaye ana njaa mafanikio, sema nakuja kujiunga kesho. Anakuja kuanza. Akanifuata, kiongozi, hawa watu wao ni wanafunzi wanafungiwa geti. Yaani yeye kaalika wageni wake, anakuja kuniconvince mimi niwaachie wale watu wasitume nini? Message, ni wageni wake, anakuja kuniconvince hawa ni wanafunzi. Nikasema kaeni hapo, tumeni message kwanza ndo mnaondoka hapa. Wakatuma message. Kuchukua fomu ya mtu mmoja wako anaondoka, ameandika watu 8. Wewe umeandikaje watu 8? Shika, kaa pale. Malizia watu 10. Andika nani, tuma message. Akafanya nini? Akatuma. Sasa unamwangalia yule mwanachama ambaye anakuja kukubembeleza wewe, uache watu waondoke bila kutuma nini? Message. Ana maana gani? Maana yake haja grow kimtazamo, wala hajui hii biashara inafanya nini? Ina maana gani? Una mtu kwenye group anakusumbua eti kujaza form. Eti kajaza watu wawili, mwambie sikia nikwambie. Hii biashara wala haikufai. Njoo wewe mteja wa kuuza nani, ununue bidhaa. Lakini biashara unamnyang'anya fomu yako. Kwa lazima kila mtu afanye biashara au? Eh? Si anauza si matikiti, akauza matikiti yake au? Ndio hivyo. Usipoambia watu ukweli wasaidii. Sawa eh? Wewe haulipwi kwa kuwapa pipi watu walambe. Umesikia eh? Nimetulia basi natoa tu mfano. Haulipwi kwa kuwapa watu nini? Walambe. Wala wakusugarcoat ukweli. Unajua maana kusugarcoat? Kupaka ukweli nini? Rangi. You get paid for leadership. Unalipwa kwa kuongoza nini? Watu. Kuambia watu nini? Ukweli. Hata prospect uko naye unamfanyia presentation. Unamwambia bro, mimi nafanyaga watu presentation watu ambao wako excited. Inaonekana kufanyia wewe seminar hapa lakini hauko excited hata kidogo. Hausisimki. Inaonekana biashara haikufai. Uongo kweli? So you have to be tough. Kama kiongozi waambie watu ukweli, Pita kwenye process ili watu wafanikiwe. Hello? Kiongozi hapa ameongea ukweli. Mimi naona kuna watu wengi kwenye timu yangu na wajua ila siwasemi, wameyumba kwa sababu waenda kununua mashamba. Yaani umepata hela kwenye biashara milioni 1, milioni 2. Unaingiza hela au kwenye leader pale unaingiza hela, unaingiza hela. Kwa wewe unachokiona unaona mashamba. Umenielewa eh? Unanunua ng'ombe, unafuga kuku. Eti uwekezaji. Alafu unasahau kuinvest kwako mwenyewe binafsi na kwenye biashara yako. Halafu unaisahau kuinvest kwa watu wako kwenye nini? Kwenye timu yako. Mwambie mwenzio biashara yetu ni watu. Lazima kwanza uinvest kwako mwenyewe kwenye mind yako. Sawa eh? Alafu invest kwa nini? Kwa watu. Asa wewe yote unachukua kwenda kununua nini? Kiwanja. Yaani umeanza biashara hapo alafu unakula faida yote ya duka. Huongezi store. Huongezi stock. Lazima hilo duka lifanye nini? Life. Kwa mimi nimewashuhudia watu kwenye timu yangu kabisa, baadhi ni viongozi wamestaki, hawaendi mbele. Kwa nini? Walikuwa wanawekeza kwenye mashamba. Unamwambia wewe kiongozi, acha kuwekeza kwenye mashamba. Wekeza kwenye biashara yako. Asikii. Asikii kabisa. Anasema champion, champion, champion. Mwingine kanunua ng'ombe, ng'ombe hazifanyi kazi vizuri. Mwingine kaenda kuanza biashara ya M-Pesa. Hatumaanishi kwamba usiwe na stream za kipato kingine. Sawa eh? Jenga kwanza stream moja ya kipato, we strong, iwe strong, alafu hudumia stream nyingine. Sawa eh? Hii biashara ya BF Suma ni biashara kubwa sana. Inaweza kuingizia mamilioni ya pesa kama ukiheshimu na kuitreat right na ukaamua kufuata hatua zote ambazo unapaswa kuzifuata ili ufanikiwe. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Sasa hapa ndo penyewe. Hapa mwambie mwenzako hapa ndo penyewe. 90% hadi 99% ya mafanikio yako kwenye biashara ni namna ambavyo unafikiria. Mwambie mwenzio. Ni mtazamo wako. Ni maono yako. Sawa eh? Kwa mtu ambaye ana mtazamo mbovu, mtu ambaye hana maono, mtu ambaye hafikirii chanya, mtu ambaye haoni mbele, huyo mtu hii biashara lazima itamshinda. Mmoja wa watu, mimi siwasemi hawa watu, amefanya uzembe kwenye biashara yake. Baada ya kufanya uzembe kwenye biashara yake, ana timu ambayo ana timu yake. Sawa eh? Siku moja alikuwa anaingiza hela nyingi zamani. Kafanya uzembe, lakini mtazamo wake ni mbovu. Hana positive mental attitude. Hana mtazamo sahihi. Akaingiziwa bonus ya 150,000. Lakini before alikuwa anapata 900,000, milioni, milioni 2 kwa mwezi. Alikuwa anapiga PV 500, 1000 kwa mwezi. Yuko na timu yake pale. Alipoingiziwa ile bonus ya 130,000, akasema jamani, hebu angalieni bonus yangu jamani, ni ndogo. Oneni, ona. Timu yake, si ndio? Hebu ona, ona, siingizi hela kwenye biashara. Ona, ona nimeingiza 150,000. Siingizi hela kwenye biashara. Hiyo timu yake inakaa? Inakaa. Sasa watu namna ni wanafiki sana kwa sababu kipindi ambacho anafanya vizuri alikuwa anafanya nini aonye? Haonyeshi. Lakini biashara imeshuka kwa sababu ya mtazamo wake mbovu, anafanya nini? Anaonesha. Maana yake nini? Huyo ana uchafu kwenye akili yake. Haoni, ana mtazamo hasi, hana mtazamo sahihi kwenye biashara yake. BF. Yaani yeye changamoto ndogo anaiona kama kubwa. Hana mtazamo sahihi. Nasikia nikwambie kitu kimoja. Wewe humu ndani ukiwa na mtazamo hasi, mtazamo wa kimasikini, huna maono, hujui unaelekea wapi, uko negative, unaona kama vile maisha yamekuelemea, mambo ni magumu. Hiyo inaambukiza kwa watu wa karibu yako. Wanakusense. Huwezi kuwa na ushawishi. Huwezi kuwa na negative energy. Huwezi kuwa na nguvu hasi ukamshawishi mtu wa karibu yako. Atakusense. Na watu wote ambao wanafanikiwa ni watu ambao mtu akikaa karibu yako anasikia nguvu ya mafanikio.
Hello? Yaani inabidi mtu akikaa karibu yako hivi, anapata vibration ya mafanikio. Anapata hisia chanya, anapata hisia za mafanikio. Wewe kama unawaza, kwa sababu sikia nikwambie, hata kama hujaanza kuongea, ukiwa una mambo yale ambayo unayawaza wewe, kama unawaza vitu hasi, hauoni uwezekano, unaona matatizo tu katika maisha yako. Ukikaa na mtu hata kabla ya kuanza kuongea, ana sense energy yako, sawa sawa, eh? Kwanza huwezi kumuongoza, atakukimbia, utalalamika, mbona huyo mtu haji? Mbona watu wangu hawafanyi? Hawafanyi kwa sababu una negative mindset. Nasikia nikwambie, 90% hadi 99 ya mafanikio yako wewe ni kwenye mtazamo chanya. Watu wote waliofanikiwa walikuwa na positive mindset. Kina Yesu, kina nani, kina Muhammad, walikuwa wanaamini wanakoelekea. Viongozi wote kina Nyerere walikuwa na vision na wanaamini yale maono yao. Hello? Kwa tunapowafundisha watu kwenye semina kubwa katika habari ya mambo ya mtazamo, hatuwafanyii attraction. Sawa eh? Kuna watu wanajua kwamba Ndoba anafundisha pale mambo ya mtazamo chanya kwenye semina, watu wanapiga makofi, wanafurahi, maono, si nini, wanadhani tunafanya ku attract watu wavutike. Hivyo ndivyo unatakiwa wewe uwe. BF. BF. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa wewe uwe. Inabidi wewe uishi hayo ambayo tunafundisha kule kwenye semina. Kwa wewe, sasa nikwambie kitu kimoja. Kwenye kitabu cha wangapi wamesoma kitabu cha Develop a Leader Within You? Nyosha mkono. Wangapi? Nani amefika chapter ya moja kati ya sifa ya kiongozi ni kuwa na positive mental attitude? Wangapi? Ushaona, umeshasoma hiyo chapter eh? Sikia nikwambie, huwezi kuongoza wewe kama mtazamo wako ni hasi. Hello? Wala huwezi kufanikiwa kama mtazamo wako nini? Ni hasi. Kwa sababu 90% hadi 99% ya mafanikio yako yanategemea na mtazamo wako. Ukiona leo mtu haingizi hela nyingi, amepigwa, hana hela, cheki mtazamo wake, cheki anavyofikiria. Na mtazamo unatokana na namna ambavyo unafikiria wewe, na jinsi ambavyo unafikiria wewe inajenga, sema imani. Sema imani. Ndio maana imeandikwa lolote linawezekana kwa yeye afanye nini? Aamini. Na kuna jinsi ya kuamini. Wangapi ambao wana imani na hii biashara? Nyosha mkono. Wangapi ambao wana imani kwamba wanafanikiwa wanyoshe mkono? Mna imani kweli? Are you sure? Tuna checklist yetu sasa. Sema checklist. Tuna checklist yetu ambayo tunaiangalia kama una imani au hauna nini? Hauna imani. Tunaanza. Mtu kama haendi kuswali msikitini, mtu kama haswali swala tano, mtu hasomi Quran, mwezi mtukufu wa Ramadhani hafungi, ana imani na Uislamu? Eh? Ikilia parapanda anaenda? Eh? Wewe ni Mkristo, utoi zaka na sadaka, hautubu, kanisani uendi, Kwaresima ufungi, lesoni usomi, Biblia usomi. Una imani? Tuseme tu una imani? Unaenda mbinguni? Eh? Si haiwezekani? Hiyo ni mambo ya kiroho. Sawa eh? Kwenye mafanikio kuna vitu hivi vitatu. Kuna roho, kuna akili, kuna mwili. Sawa eh? Mambo ya kiroho nawaachia mashehe wako na wachungaji wako, kwa sababu mimi sihubiri hapa uende mbinguni. Utahubiriwa huko huko. Sawa sawa eh? Sasa hapa naongelea kuhusu akili yako sasa. Tunaangalia kwenye checklist. Nani ambaye ameamka asubuhi kajiambia yeye ni milionea anyoshe mkono? Are you sure? Umejiambia mara ngapi? Asubuhi? Are you sure? Are you sure? Piga makofi kwa ajili yako. Sasa nikwambie, kama unanidanganya utajijua mwenyewe. It's you and your God. Nani ambaye kila siku anajiambia ni milionea nyosha mkono? Kila siku ndio kwa Mungu. Unajiambia unajisikia au unajiambia kimoyomoyo? Wanaojiambia kimoyomoyo wanyoshe mkono.
Kimoyomoyo. Wanaojiambia kwa sauti wanyoshe mkono. Okay. Sawa. Wangapi ambao wakiamka asubuhi wanasoma malengo yao wanyoshe mkono? Nasoma malengo eh? Kila siku endao kwa Mungu, si ndio? Okay, sawa. Wangapi ambao wakilala wanalala wanasikiliza kitu positive wanyoshe mkono? Okay, sawa. Wangapi ambao wana picha za malengo yao? Wangapi ambao kila siku wanaziangalia picha za malengo yao? Are you sure? Una lengo gani wewe? Picha ya malengo yako ni picha gani?
Ziko nyingi.
Gari yako ni gari gani? Gari ambayo unaishinda BF Suma ni gari gani?
Vanguard.
Simama. Gari gani?
Vanguard.
Rangi gani? Blue. Nionyeshe picha kwenye simu.
Niko kule kuna chaji.
Kachukue. Haya. Haya, kipindi hapo ambacho anaendelea kunionyesha picha yake, na wewe nionyeshe picha ya gari yako kwenye simu yako. Nani mwingine ameonyesha mkono hapo? Nionyeshe picha ya gari yako kwenye simu yako. Nani mwingine hapo? Wewe, nionyeshe ni picha.
Sikiliza. Picha tumeprint.
Acha kunipiga sound bana. Wewe unanipigaje sound tena?
Kiongozi nayo.
Nionyeshe picha. Gari gani? Hii Range. Haya, kuna gari ambayo inaishinda BF Suma ya kwanza. Gari gani unachukua? Huwezi kuchukua Range Rover ya kwanza. Of course inabidi uwe nayo hii hapa. Lakini huwezi kuchukua nini? Range ya kwanza. Gari ya BF Suma ya kwanza milioni ngapi? 30. Gari gani? Nionyeshe, sio kwenye Google, kwenye picha umedownload. Unatafuta mbali sana uiangaliage.
Hamna, naangalia si hapa jamani kwenye gari.
Ehe, nani mwingine? Unayo? Hii hapo. Hujaidownload wewe saizi? Wangapi ambao wamebandika picha ukutani za ndoto zao? Wangapi? Hizo ni checklist. Nini? Sababu kila imani, kila faith na checklist yake. Sababu ili akili yako iwe positive, kuna checklist, sawa eh? Kuna vitu ambavyo unailisha. Wangapi ambao wakiamka asubuhi wanasikiliza vitu positive? Nyosha mkono. Unasikiliza nini? Niambie.
Nasikiliza mahubiri,
Mahubiri moja, hiyo chakula cha kiroho ni safi. Kingine
nasikiliza audio za speech,
za nani unasikiliza?
motivation.
Leo asubuhi umesikiliza ya nani?
Leo nilikuwa nasikiliza summary za vitabu.
Summary za vitabu. Peter, umesikiliza nani ya nani leo asubuhi? Leo hujasikiliza. Haya, wewe nani? Wewe umesikiliza nani?
Nimemsikiliza Jim Rohn.
Jim Rohn. Okay, asubuhi leo. Nani mwingine anasikilizaga hapa? Amenyosha mkono. Tuna checklist, umemsikiliza nani? Nanauka. Asubuhi ya leo alikuwa anaongea nini?
Namna ya kupanga malengo.
Anapanga malengo. Nani mwingine? Umesikiliza nini asubuhi? Nini? Winning the Future. Ya nani hiyo? Nani? Jim Rohn. Okay. Wangapi ambao hawajasikiliza? Wangapi ambao hawana picha za malengo yao? Onyesha mkono. Ambao hawana. Wewe kwanza uliniambia una picha za malengo. Huna? Bado? Ambao hawana picha za malengo onyeshe mkono. Hawana picha za malengo. Asubuhi hawasikilizi kitu positive. Asubuhi hawasomi malengo yao, nyosheni mikono. Ambao asubuhi hawafanyi affirmation, nyosha mikono. Hawafanyi affirmation, nyosha mkono. Sikia nikwambie kitu kimoja, kuna element, sema element. Kuna element za kuamini.
Elements.
Yes, kuna dalili za kuamini. Sawa sawa eh? Mafanikio tunasema kwamba ni 90% hadi 99%. Ni mtazamo, maana yake ni hivi. Mafanikio 90% hadi 99% ni maneno unayoongea. Hello? Sawa eh? Mafanikio 90% hadi 99% ni picha unazoangalia kwa makusudi. Sawa eh?
Mafanikio 90% hadi 99% ni maneno unayosikiliza, taarifa ambazo unapokea. Sawa? Mafanikio 90% hadi 99% ni harufu ambazo unasikia, unanusa, vitu ambavyo unagusa. Hiyo ndio success. Huo ndio mtazamo. Maana milango mitano ya fahamu ndio ambayo unajenga nini? Mtazamo wako. BF. Kwa nini? Kwa sababu kuna akili. Sawa eh? Utofauti kati ya wewe na mnyama ni nini? Ni akili. Sawa eh? Wewe Mungu amekupa uwezo wa kutengeneza, uwezo wa kucreate. Mnyama hajapewa nini? Huo uwezo wa kucreate. Hajapewa uwezo wa kutengeneza. BF. Maana ni kwamba ukicondition akili yako ikakaa katika mlengo wa mafanikio, ikaamini katika kufanikiwa, unafanya nini? Unafanikiwa. Unaanza kuattract. Sema kuattract. Sema kuattract. Sema kuvuta. Unaanza kuvuta mafanikio. Mwambie mwenzio mafanikio yanavutwa kwa jinsi wewe ulivyo. Yes. Sikia nikwambie, hautafuti mafanikio, unavuta nini? Mafanikio. Kwa mtazamo wako jinsi ulivyo wewe ndio ambao una determine wewe unakwenda kufanikiwa kiasi gani. Mawazo ambayo unayawaza wewe ndio yanakwenda kudetermine unafanikiwa kiasi gani, na hiyo inachukua kuanzia 90% hadi 99%. Kwa wewe kama hapo ulipo, kama hauna picha za malengo yako na haujabandika picha za malengo yako nyumbani kwako mpaka wakakuona wewe ni mwehu umechanganyikiwa ndugu zako, ni kazi kufanikiwa. Sababu usipoangalia picha positive unaangalia picha nini? Negative. Hello? Sikia nikwambie. Akili iko hivi. Inafanya hivi. Akili kazi yake ni kuvibrate. Sema kuvibrate. Vibration ziko za aina hizi mbili. Kuna vibration hasi. Sawa eh? Na vibration chanya. Nikisema kuvibrate watu wengi hawanielewi. Sawa eh? Nikumbushe jina lako dadangu. Unaitwa nani? Priska. Priska, wewe ni mrembo. Labda nimekwambia mbele za watu, si ndio eh? Nikija nikakwambia peke yako Priska wewe ni mrembo, unajisikiaje? Akili yako inafanya nini? Inatikisa kidogo, si ndio eh? Hiyo ni vibration. The same same nikija kwambia wewe ni mbaya, inakuwaje? Kuna vibration inatokea, si ndio eh? Kwa akili, kila akili haijatulia. Ndio maana kila saa kuna mawazo unayofikiria, si ndio eh? Nani ambaye akikaa siku nzima anakaa bila mawazo? Nani? Kichwa cha akili ya mwanadamu kiko hivi: mawazo ni panga, pangua, panga, pangua, panga, pangua, panga, pangua, si ndio eh? Kwa sisi watu ambao tunajua kuhusu mafanikio, tunaangalia unawaza nini, unafikiria nini, sawa eh? Kwa sababu kile kitu ambacho unakifikiria wewe kwa muda mrefu ndicho kinakwenda kutengeneza imani ndani yako, aidha imani ya kufanikiwa au imani ya kufeli. Kwa tunaangalia kuna aina gani ya vibrations ambazo umezitunza kwenye akili yako kwa muda mrefu. Tunaangalia aina gani ya msisimko ya hisia ambazo umekaa nazo kwa muda mrefu. Kwa kazi yako ni nini? Kazi yako wewe ni kuisaidia akili yako iwe upande wako. Moja kati ya kitu ambacho kinakuzuia usifanikiwe ni akili yako wewe nani? Mwenyewe. Ndio maana wakasema hivi, if the enemy within you is defeated, the enemy on the outside can do us no harm. Kwamba ukimshinda adui ambaye yuko ndani yako, adui ambaye yuko nje yako hana nini? Hana nguvu yoyote. Kwa hiyo watu wengi wanapingwa na akili zao bila kujua, wanapingwa na mitazamo yao. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao hawajazisaidia zile akili zao ziweze kufikiria katika namna fulani hivi ya mafanikio. Bahati mbaya ni kwamba ulivyozaliwa wewe, kwenye akili yako kuna aina ya program ambayo umefanya nini? Umeitunza, ambayo inabidi uilazimishe hiyo program iondoke kwenye akili yako. Hello? Sikia ni kwamba hili ni somo la muhimu kuliko masomo yote, ambalo usipolielewa hili somo hautoboi. Niko hapa mimi. Usipofanya nayo kwambia haya, hautoboi. Mwambie mwenzio usipofanya hautoboi. Unafikiri umaskini unakuja kwa bahati mbaya? Umaskini? Umaskini ni program ambayo iko ndani yako, kwenye akili yako.
ambayo iko kwa muda mrefu tangia ukiwa mdogo, kwa maneno uliyosikia. Wengine mmekuwa nyumbani kwenu mnaona baskeli kama mimi. Kila siku mama anakuja kwambia, mwanangu, siko tu ni maskini. Na kitu ambacho unakisikia mbap kinakaa kwenye nini? Kwenye moyo wako. Moyo maana yake ni akili. Moyo una react, si ndio eh? Ndio maana nakwambia wewe ni mrembo. Akili inapokea, alafu unafanya nini? Una react, unafurahi, si ndio eh? Unadunda positive, si ndio eh? Kwa hiyo kwenye maisha yenu, ndugu zenu, kaka zenu, dada zenu, huko mlikotokea, kuna aina fulani ya programu ambayo imetengenezwa kwenye akili yako, ambayo imedumu kwa muda mrefu kwenye akili yako, ambayo imekufanya wewe nani? Maskini. Usio milionea. Kazi yako wewe ni kuilazimisha hiyo program iondoke, uingize program nini? Mpya. Mwambie mwenzio program inaingizwa kwa lazima. Yes. Akili yako inabidi huilazimishe iende kinyume na mazoea. Akili yako ni kama bustani jinsi ilivyo. Bustani ili iweze kukua, bustani yako ya mchicha lazima ifanye nini? Upalilie, si ndio? Eh? Uweke dawa, si ndio? Uweke mbolea, si ndio? Umwagilie, si ndio? Uondoe magugu, si ndio? Lakini magugu huwa yanakuwa kwa kuwekewa mbolea. Si yanaota tu. Program negative ni rahisi kuingia kwako na kukuharibu. Lakini program positive ni kazi kufanya nini? Kuingiza kwenye akili yako. Kwa hiyo nachotaka kukufundisha hapa ni kitu gani? Ni namna ambavyo utaingiza program positive. Unakuwa na mkakati wa lazima wa namna ambavyo utaingiza programu mpya ya kimilionea kwenye nini? Kwenye akili yako. Inaitwa Millionaire Mindset. Mtu yeyote humu ndani ambaye hatakuwa na programu hiyo maalum, hata pambana kuingiza programu mpya kwenye akili yake, wala hatoboi, tusidanganyane. Hello? Unanielewa jamani? Lakini are we there? Kwa lazima mwambie mwenzio mkakati. Sema mkakati. Lazima uwe na mkakati maalum. Sema mkakati maalum wa namna ambavyo unaingiza program nini? Positive au program ya kimilionea kwenye akili yako. Sawa eh? Unavyoona Korani, unavyoona Biblia, ni namna ambavyo Mungu anataka kuingiza program nzuri kwenye akili yako ya kiroho. Uongo kweli? Kwa ukitaka kuondokana na umaskini, lazima uwe na mkakati wa kuingiza program positive kwenye akili yako. Kwa makusudi, akili inalazimishwa. Mwambie mwenzio akili inalazimishwa. Ndio. Na wakati ambapo unaingiza hii program positive, akili yako inakuwa nakataa, inakuwa inakupinga, inakuwa uncomfortable, inajisikia vibaya. Ndio maana ukianza kujiambia mimi ni milionea, unaanza kuona aibu. Sababu ni kama vile hakuna uhalisia. Mbona alafu inaanza kuambia mbona wewe huna nguo nzuri? Mbona juzi umekosa ada ya mwanao? Inakurudisha wapi? Kule ulikotoka. Kwa lengo lako ni nini? Lengo lako ni kuipinga akili yako, kuikatalia akili yako, kuiambia kwamba hapana, mimi ni tajiri. Hello? Kwa tunaanza na maneno. Sema maneno. Sema maneno. Kabla sijaenda kwenye maneno, nikupe formula moja. Ipo nini? Sema formula moja. Formula iko hivi. Iko hivi. Iko hivi formula. Hapa kuna mawazo. Sema mawazo. Mawazo yanazaa nini? Hisia. Sema hisia. Hisia zinazaa nini? Vitendo. Vitendo vinazaa nini? Mafanikio. Mmenielewa vizuri jamani eh? Hebu njooni watu watano njooni hapa. Watu watano, watu 5 people njooni hapa ili mnielewe vizuri. Njooni 5 people hapa. Hao ni wangapi? Watu watano njooni hapa. Mawazo yanazaa nini? Sema hisia. Hisia zinazaa nini? Vitendo. Sawa eh? Vitendo vinazaa nini? Matokeo.
Sasa wewe njoo huku. Njoo huku. Kaa hapa. Kwa hiyo mawazo chanya yanaleta hisia nini? Chanya. Hisia chanya zinaleta mawazo, zinaleta vitendo nini? Chanya. Vitendo chanya vinaleta nini? Matokeo nini? Chanya. Mawazo ya kimilionea yanawaza hisia za nini? Hisia za kimilionea zinaleta vitendo vya nini? Vitendo vya kimilionea vinaleta nini? Milionea. Sawa eh? Kwa kama huyu mtu ni maskini, tunaangalia anawaza nini? Sawa eh? Tunaangalia na nini? Anawaza nini? Mawazo yake. Kwa tunaingia kwenye mizizi kwanza kuangalia, je, hiyo mizizi iko salama? Sawa eh? Si ni maskini? Tunaangalia nini? Mizizi. Ambayo nini? Mawazo. Sema mawazo. Tunaangalia anawaza nini huyu mtu? Anafikiria nini? Sawa eh? Kwa sababu hatuwezi kumlaumu mtu kwamba huyu ni maskini, tunaangalia shida iko wapi? Kama ukiona tunda ni baya juu, halijaiva vizuri, papai limeungua, ni baya. Tunaangalia nini mizizi? Mizizi imehudumiwa vizuri mizizi. Naelewana vizuri jamani hapo? Tuko pamoja? Sasa ni hivi. Ili mtu aweze kuwaza vizuri, tunaangalia huyu anaitwa milango mitano nini ya fahamu. Ya fahamu. Sema milango mitano ya fahamu. Ambayo ni nini jamani? Moja, macho mbili, masikio tatu, pua nne, ngozi tano, ulimi. Five senses ndio tunaangalia. Kwa sababu hii ndio milango ambayo itamfanya mtu wa nini awaze. Sawa eh? Chochote kile ambacho nakwenda kukizungumza hapa kinadili na five nini senses. Kwa hizi five senses, milango mitano ya fahamu inaweza kukufanya uwe tajiri au uwe nani? Maskini. Kwa sababu yenyewe ndio itakuletea nini? Mawazo. Hayo mawazo kama ni chanya kuletea hisia nini? Chanya. Emotions chanya. Hisia positive, vibration nini? Chanya. Sawa eh? Hizi hisia chanya kuletea matendo nini? Chanya. Matendo chanya na kuletea matokeo nini? Chanya. Hiyo ni formula ya kimilionea. Kabla siendelea mbele, rudi mkae. Kabla siendelea mbele, kwenye akili ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa subconscious mind. Sema subconscious mind. Ili nikiongea mnielewe vizuri. Subconscious mind. Hii five senses. Sawa eh? Huwa zinapeleka kwenye conscious nini mind. Conscious mind inapeleka taarifa kwenye subconscious nini? Mind. Sawa eh? Subconscious mind ni sehemu ya akili yako ambayo haina maamuzi sahihi. Sema haina maamuzi sahihi. Utakachoiambia ndicho itakavyokuwa. Sawa eh? Ndio maana leo mtoto mdogo ukimwambia wewe chagua kuwa mwanamke au mwanaume, au ukamwambia ni mtoto wa kiume ukamwambia wewe ni mwanamke, anakuwaje? Hata homoni zake zinafanya nini? Zinabadilika. Zinakuwa homoni za kike, si ndio? Umeelewa eh? Kwa nini? Kwa sababu maneno uliyomwambia yalikwenda kuaffect subconscious nini? Mind, ambayo haijui kama ni ukweli au ni uongo. Sawa eh? Binti mdogo leo kumwambia wewe ni mwanaume. Sawa eh? Ukamwassociate na wanaume, akaanza kucheza mipira, akaanza kugombana na wanaume, anakuwa na misuli. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu akili yake inaanza kuamini, subconscious mind inamtengenezea misuli ya kifikra kwamba yeye nani ni mwanaume.